Kocha wa Simba Didier Gomes ameapa kula sahani moja kuhakikisha mastaa wake wote akiwemo Luis Jose, Meddie Kagere na wengine sita wanatupia sana, kwani mechi mbili za Al Hilal na TP Mazembe zimemfungua macho na kumwonyesha mambo kibao. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante na karibu. Ni kwamba Gomes anasema wakati walipocheza kwenye ulinzi, anakuambia Gomes anasema wakali waliocheza kwenye ulinzi anawapa 5 mpaka sasa kwa kutofanya makosa ya mara kwa mara, ingawa bado hawajafikia katika kiwango ambacho anahitaji kushindana kimataifa hasa ugenini. Anasema eneo lingine ambalo limefanikiwa ni katikati, ni katika kiungo, lakini pia tunakaba vizuri na tunaanzisha mashambulizi mengi ya hatari kutokea eneo hilo, ila shida kubwa ipo ambayo nimebaki nayo ni katika kumalizia, alisema kocha huyo aliyejiunga na Simba akitokea El Merreikh ya Sudan ambayo ipo kundi moja na Mnyama. Katika eneo la strike kwenye mechi mbili dhidi ya Al Hilal na TP Mazembe aliwatumia Meddie Kagere, Junior Lokosa na Chris Mugalu ambao wote hakuna aliyefunga bao na ndio ambao anawafungia kazi zaidi, anakwambia atafungia kazi zaidi. Mbali na hao, washambuliaji wengine waliotumika ni Ibrahim Ajib, Luis Jose, Francis Kahata, Miraj Uthman, Ben Morrison aliyetupia mawili kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. Gomes anaamini wachezaji hao anahitaji kuwatengeneza zaidi na kuwaongezea fiziki ama fizikia pamoja na ajili ya kupambana ama kwa ajili ya kupambana, kwa vile kwenye makundi ya Afrika hapahitaji mzaha au kosa kosa. Hata hivyo, ingawa hajamuona John Bocco, lakini anaamini akianza mazoezi atabadili kitu. Anasema katika eneo la kumalizia ndio nitakwenda kufanyia kazi zaidi katika mazoezi, kwani tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga na tunatumia chache, na kama ingetokea kuwa watulivu na kutumia zote tungekuwa na idadi kubwa ya mabao ya kufunga. Ukiangalia katika mechi ya Al Hilal tulikosa nafasi za wazi 6, ila katika kipindi cha pili tulibadilika na kuzitumia kwa kufunga mabao. Lakini katika mechi na TP Mazembe nayo tulikosa nafasi za wazi 7 ambazo hata kama tungeongeza utulivu na umakini tungeweza kushinda mchezo huo. Anasema ni jambo zuri kuona timu hairuhusu mabao na kutengeneza nafasi nyingi za kufunga. Nitaweka mkazo kwa washambuliaji wangu wote kuanzia katika mazoezi mpaka mechi ili kuwa na mabadiliko katika hilo, kwani ili tushinde mechi tunatakiwa kufunga, alisema Gomes. Katika hatua nyingine, Gomes amesema mara kwa mara huwa anatenga muda kuangalia mechi mbalimbali za ligi kuu bara, ikiwemo timu za Yanga, Azam na Namungo na nyinginezo nyingi ambazo anafahamu mambo mengi kutoka kwao ili muda ambao atakutana nao awe na sehemu ya kuanzia. Gomes alisema kama wataendelea kuimarika na kucheza kiwango cha juu zaidi ya mechi mbili dhidi ya Al Ahly na TP Mazembe, wanaweza kwenda kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa Afrika, ligi kuu bara na mashindano mengine ya ndani, kwani ushindani waliopata ni wa kutosha na kiwango cha juu. Anasema mashindano haya yamenipa furaha, lakini pia fursa ya kufahamu viwango na tabia za wachezaji wangu. Natakiwa kutumia yupi katika mechi gani na wakati gani kutokana na sifa ambazo wanazo. Anasema nitakwenda kufanya kazi ya kupunguza makosa ambayo hayana ulazima na kucheza zaidi kufikiria nje baada ya kufunga mabao, na katika hilo linawezekana nitakuwa na program ya kuongea na kila mchezaji pekee binafsi. Kikosi kina ushindani na wale wachezaji waliokuwa katika timu ya taifa wakiungana na wenzao wanatakiwa kupambana vya kutosha ili kuonyesha ambavyo wanavyo na kuona ambavyo wanahitajika kutumika, alisema Gomes. Simba inacheza mechi ya kwanza ya makundi Afrika Februari 13 ugenini dhidi ya AS Vita. Mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara wanashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi, hivyo wakiwa na pointi 35 nyuma ya Yanga yenye pointi 44. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Niseme kufikia hapo tu, Sina la ziada, ila kama bado hujisubscribe kwenye channel yetu fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu. Niseme tu sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu.